Kwa hiyo kwa wiki nzima hawa wasimamizi wa uchaguzi wakabaki na zile fomu za wagombea wa vyama vyote wiki. Hapo vikakaa vikao haramu, vikaanza kupitia mgombea mmoja baada ya mmoja. Wakimwona mtaa huu na mgombea fulani wa Chadema ni mtu makini, wanasema huyu mkate. Kwa hiyo huyu anaendelewa zengwe, anahakikisha huyu hapitishwi. Kwa hiyo wagombea wetu wote waliokuwa na kibali cha kukubalika katika nchi, kwenye miji na vijiji, ile wiki ya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 siku ya uteuzi, ndio vikao vilivyoshirikisha polisi, usalama wa taifa, Chama cha Mapinduzi na watendaji wa halmashauri za wilaya wakiwemo wakurugenzi, walikuwa na wiki nzima ya kuhakiki tumtoe nani tumwache nani. Sasa haya yote yalifanyika. Sasa ndugu zangu, inawezekana yako mengine mengi ambayo nyewe mnayafahamu sijayazungumza hapa, mpaka hatuwezi kuyazungumza yote. Sasa maazimio ya kamati kuu yetu yakoje? Baada ya kutafakari matukio hayo na mengine mengi, kamati kuu ya Chadema imeazimia mambo yafuatayo. Kamati kuu inatamka kwamba kilichotokea tarehe 27 Novemba 2024 hakukuwa na uchaguzi halali, huru na haki, bali uporaji na uhalifu wa kiuchaguzi. Pili, kamati kuu inalaani mauaji, vipigo, kujeruhi na ukamataji kwa wagombea, mawakala, viongozi na wanachama kabla, wakati na baada ya uchaguzi uliofanywa na jeshi la polisi kwa ushirika haramu. Na aidha, kamati kuu inalaani matumizi mabaya na haramu ya vyombo vya dola ikiwemo polisi na usalama wa taifa, na katika maeneo machache jeshi la wananchi kushirikishwa katika uchaguzi wa kiraia. Polisi ndio wamekuwa wahalifu waliotangulia mbele bila woga. Baadhi ya polisi ndio waliokuwa wanapeleka kura bandia vituoni au kulinda wale ambao walikuwa wanatangaza washindi ambao hawakuwa halali. Tunamtaka IGP, Inspector General wa Polisi, na jeshi lake lote. Aidha, tumesikitishwa na baadhi ya taasisi na watu ambao wameendelea kupongeza uchaguzi huu ambao unahatarisha uhai wa taifa letu. Ndugu wana Chadema na wanahabari, kuna kundi linajiita vyama 14 vya siasa. Wametoka hadharani wakasema uchaguzi huu ulikuwa safi kabisa, hauna shida, wanaipongeza serikali na TAMISEMI. Hebu imagine. Alafu vyama kama hivi bado viko kwenye daftari la msajili kama vyama halali katika nchi yetu. Hawa ni wabakaji wa demokrasia. Wakati wenzao wanauawa, wakati wengine tunazika, wengine watu wetu wanafungwa kwa kupigania misingi ya demokrasia, vinakaa vyama ambavyo eti vimepewa usajili vinapongeza. Ukiwauliza mmeweka wagombea wangapi kwenye uchaguzi huu, anayajua Mungu. Sasa watu kama hawa ndio wanaotumika kuhalalisha uharamia wa kiuchaguzi unapofanyika katika nchi yetu. Sasa wako na watu binafsi, sitaki kuingia kwenye makundi mengi, lakini niseme tu kama taifa hatutaishi kwenye misingi ya kweli, tukatengeneza taifa la watu wanafiki ambao wanaweza wakatoka wakatoa pongezi mahali ambapo kila binadamu mwenye akili anaona kuna dhambi imetendeka. Tutajenga taifa la watu wanafiki, na watu hawa ni hatari sana kwa ajili ya nchi yetu. Namba 5, kamati kuu imethibitisha bila shaka yote kwamba hakuna utashi wa kisiasa, political will, kutoka kwa rais, viongozi wa mfumo mzima wa serikali ya CCM juu ya uboreshaji wa mifumo ya uchaguzi ili kuleta chaguzi huru, haki na zinazoaminika nchini. Imethibitika kuwa kauli zao haziaminiki tena, hivyo ni lazima Pawepo na maboresho ya kisheria juu ya mifumo ya uchaguzi nchini. Aidha, tumesikitishwa na baadhi ya taasisi na watu ambao wameendelea kupongeza uchaguzi huu ambao unahatarisha uhai wa taifa letu. Ndugu wanachadema na wanahabari, kuna kundi linajiita vyama 14 vya siasa. Wametoka hadharani wakasema uchaguzi huu ulikuwa safi kabisa, hauna shida, wanaipongeza serikali na TAMISEMI. Hebu imagine. Alafu vyama kama hivi bado viko kwenye daftari la msajili kama vyama halali katika nchi yetu. Hawa ni wabakaji wa demokrasia. Wakati wenzao wanauawa, wakati wengine tunazika, wengine watu wetu wanafungwa kwa kupigania misingi ya demokrasia, vinakaa vyama ambavyo eti vimepewa usajili vinapongeza. Ukiwauliza mmeweka wagombea wangapi kwenye uchaguzi huu, anayajua Mungu. Sasa watu kama hawa ndio wanaotumika kuhalalisha uharamia wa kiuchaguzi unapofanyika katika nchi yetu. Sasa wako na watu binafsi, sitaki kuingia kwenye makundi mengi, lakini niseme tu kama taifa hatutaishi kwenye misingi ya kweli, tukatengeneza taifa la watu wanafiki ambao wanaweza wakatoka wakatoa pongezi mahali ambapo kila binadamu mwenye akili anaona kuna dhambi imetendeka, tutajenga taifa la watu wanafiki, na watu hawa ni hatari sana kwa ajili ya nchi yetu. Majaliwa Zengwe anahakikisha huyu hapitishwi. Kwa hiyo wagombea wetu wote waliokuwa na kibali cha kukubalika katika nchi, kwenye miji na vijiji, ile wiki ya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 siku ya uteuzi, ndio vikao vilivyoshirikisha polisi, usalama wa taifa, Chama cha Mapinduzi na watendaji wa halmashauri za wilaya wakiwemo wakurugenzi, walikuwa na wiki nzima ya kuhakiki tumtoe nani tumwache nani. Sasa haya yote yalifanyika. Sasa ndugu zangu, inawezekana yako mengine mengi ambayo nyewe mnayafahamu sijayazungumza hapa, maana hatuwezi kuyazungumza yote. Sasa maazimio ya kamati kuu yetu yakoje? Baada ya kutafakari matukio hayo na mengine mengi, kamati kuu ya Chadema imeazimia mambo yafuatayo. Kamati kuu inatamka kwamba kilichotokea tarehe 27 Novemba 2024 hakukuwa na uchaguzi halali, huru na haki, bali uporaji na uhalifu wa kiuchaguzi. Pili, kamati kuu inalaani mauaji, vipigo, kujeruhi na ukamataji kwa wagombea, mawakala, viongozi na wanachama kabla, wakati na baada ya uchaguzi uliofanywa na jeshi la polisi kwa ushirika haramu. Na aidha, tumesikitishwa na baadhi ya taasisi na watu ambao wameendelea kupongeza uchaguzi huu ambao unahatarisha uhai wa taifa letu. Ndugu wanachadema na wanahabari, kuna kundi linajiita vyama 14 vya siasa. Wametoka hadharani wakasema uchaguzi huu ulikuwa safi kabisa, hauna shida, wanaipongeza serikali na TAMISEMI. Hebu imagine. Alafu vyama kama hivi bado viko kwenye daftari la msajili kama vyama halali katika nchi yetu. Hawa ni wabakaji wa demokrasia. Wakati wenzao wanauawa, wakati wengine tunazika, wengine watu wetu wanafungwa kwa kupigania misingi ya demokrasia, vinakaa vyama ambavyo eti vimepewa usajili vinapongeza. Ukiwauliza mmeweka wagombea wangapi kwenye uchaguzi huu, anayajua Mungu. Sasa watu kama hawa ndio wanaotumika kuhalalisha uharamia wa kiuchaguzi unapofanyika katika nchi yetu. Sasa wako na watu binafsi, sitaki kuingia kwenye makundi mengi, lakini niseme tu kama taifa hatutaishi kwenye misingi ya kweli, tukatengeneza taifa la watu wanafiki ambao wanaweza wakatoka wakatoa pongezi mahali ambapo kila binadamu mwenye akili anaona kuna dhambi imetendeka, tutajenga taifa la watu wanafiki, Na watu hawa ni hatari sana kwa ajili ya nchi yetu.